Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike video na pia kushare na wenzako. Leo nimewaletea mapishi ya borohoa la dengu. Angalia video hadi mwisho. Kwa wale wenye hawajui dengu, hizi ndio dengu zikiwa mbichi. Nimeziosha na nitazichemsha vizuri. Hapo nakaranga kitunguu changu mpaka kitakapoanza kugeuka rangi ama kitakapokuwa laini. Kisha nitaweka kitunguu saumu na tangawizi niliyo grate. Unaweza weka yenye imepondwa pia ama iliyosagwa. Nitafuatilia na pilipili boga ama pilipili hoho na nitachanganya vizuri kisha niache iive ama zipikike kwa dakika 1 hadi 2. Baada ya hapo nimetumia tomato moja niliyo grate. Unaweza kutumia yenye imesagwa ama yenye imekatwakatwa vizuri. Kisha nitaweka tomato paste, nimetumia kiasi cha kijiko kimoja. Halafu nitatanguliza na spices zangu. Nimetumia turmeric na curry powder. Curry powder niliyotumia ni hii ya Simba Mbili, ni nzuri sana. Pia unaweza kutumia spices zozote zile unazopenda. Baada ya hapo nimeweka vidonge viwili vya mchuzi. Sio lazima, lakini mimi hupenda sana. Manake huwa inaongeza ladha. Alafu nitaweka na chumvi kiasi, nitakoroga ili kila kitu kiingiliane vizuri. Alafu nitafunika ili tomato zangu ziive kwa kama dakika 3 hadi 5. Baada ya dakika 5 tomato zangu zimeiva kama mnavyoona. Zilikuwa zimeanza kushika chini kwa sufuria, lakini haina shida, ni sababu ya tomato paste. Alafu nitaweka dengu zangu zilizochemshwa, na hakikisha unapochemsha dengu zako ziwe zimeiva vizuri, yani zimevurugika. Alafu nitachanganya vizuri ili dengu zangu ziingiliane vizuri na ule mchanganyiko wa tomato. Baada ya hapo nitaziwacha zitokote, lakini nimeweka maji kiasi. Unaweza kuweka tui la nazi, lakini mimi sipendelei sana dengu za nazi. Pia hakikisha umeweka maji ya kutosha ili ziweze kutokota. Alafu wakati zinaendelea kutokota, nimetumia mchapo na nitaenda kuzichapa ili ziweze kuvurugika vizuri, ili borohoa langu liwe la kweli kweli. Pia usiziache zikakauka sana kwa moto, maana zinapopoa huwa zinashikana, basi zitakuwa nzito sana. Kwa hivyo unapoziepua hakikisha si nzito sana kama hivyo. Ndio zinapopoa zisiwe nzito ama zisiwe kavu sana. Kama nilivyosema unaweza weka tui, lakini mimi sipendelei. Na borohoa langu liko tayari kama mnavyoona. Na borohoa hili unaweza kula na chapati ama wali ama mahamri. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. I hope mmeipenda na pia mtashare na wenzenu ili pia waweze kusaidika. Bye.